Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, baada ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans na Kagera Sugar ambao uliisha kwa Kagera Sugar kuweza kuibuka na ushindi wa jumla ya mabao 3-0, inasemekana kwamba kocha wa klabu ya soka ya Kagera Sugar Mecky Mexime yuko mbioni kuweza kusaini mkataba wa kuwa kocha msaidizi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans mara baada ya mchezo ule kuweza kumalizika. Taarifa hizi zimekuwa zikionekana kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia inasemekana Mexime tayari ameshakwisha kubaliana kila kitu na uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya kocha msaidizi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kama tunavyojua, wiki hii ilikuwa na mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao ulikuwa ukimkaribisha kocha mpya wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael kutoka pale nchini Ubelgiji, na akaweza kupokea kisago kizito cha jumla ya mabao 3-0 kutoka kwa Mecky Mexime ambaye ni kocha wa Kagera Sugar, ambaye pia alikuwa akiwaniwa kwenye nafasi mbalimbali kabla ya mwalimu Charles Boniface Mkwasa kuweza kuteuliwa kuwa kaimu kocha mkuu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kama tunavyofahamu, safu ya benchi la ufundi ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans bado haijakamilika, na hivyo inaonekana kuna nafasi ya kujazwa ambapo inatajwa Mecky Mexime anakuja kuweza kuchukua nafasi hiyo. Kama tunavyojua, Luc Eymael ndiyo ameteuliwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga akipewa mkataba wa miezi 18, lakini haijatangazwa ni yupi ambaye atakuja kuwa rasmi kocha msaidizi wa Luc Eymael baada ya Charles Boniface Mkwasa yeye kutafutiwa nafasi nyingine ya ukurugenzi wa ufundi ndani ya klabu ya soka ya Yanga, hivyo ataachana na mambo ya uwanjani ama mambo ya timu moja kwa moja, yeye atakuwa akishughulika na mambo ya kurugenzi ya ufundi kama kitengo hicho ambacho kinatarajiwa kuanzishwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na kitakuwa kinahudumiwa na Charles Boniface Mkwasa ambaye amekaimu nafasi hii ya kocha mkuu ndani ya kikosi tangu kutimuliwa kwa mwalimu Mwinyi Zahera, na alikuwa akifanya vizuri, hajawahi kupokea kipigo hichi ambacho alipokea Luc Eymael katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliochezwa siku ya tarehe 15. Kwa hiyo unaweza kuona pengine kuna haja ya kuleta mtu ambaye anafahamu ligi, ako na experience kubwa, ana uzoefu wa kufahamu ligi, ana uzoefu wa kufahamu jinsi ya kucheza michezo mbalimbali ambayo italeta changamoto kubwa kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na anaweza kuleta matokeo chanya. Kwa hiyo Kagera Sugar wanajiandaa sasa kumpoteza Mecky Mexime ambaye kama tulivyoweza kuona amekuwa ni dawa chungu sana kwa vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania, hasa msimu uliopita na misimu kadhaa iliyopita alikuwa akinyanyasa sana Simba Sports Club akiweza kuifunga takriban michezo miwili msimu uliopita na mchezo mmoja msimu ule uliopita, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye si rahisi kufungwa na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, lakini msimu huu akakubali kufungwa na Simba kwa jumla ya mabao 3-0 ambayo watu wanasema amekuja kuyalipa baada ya kuifunga Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo anaonekana ni mtu ambaye ana uwezo wa kucheza mechi kubwa na mechi kubwa ambazo zinakuwa na changamoto kubwa, basi Mecky Mexime yeye huwa anazihendo. Na kama uliweza kusikia kauli yake baada ya mchezo huo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, alisema yeye akipata mchezo huwa anapigwa ama anashinda. Kwa hiyo ikitokea amepigwa huwa anapigwa sana, na ikitokea ameshinda huwa anashinda sana. Na ndio kitu ambacho kiliweza kutokea kwenye mchezo uliopita dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, akaweza kupata ushindi mnono kabisa wa jumla ya mabao 3-0 mbele ya Luc Eymael ambaye alikuwa anaiongoza Yanga katika mchezo wake wa kwanza kama kocha mkuu ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo tusubirie taarifa hizi zinaweza zikakamilika muda wowote kuanzia hivi sasa. Mecky Mexime akaja kuwa ni kocha mkuu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam, kocha msaidizi I mean, ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na hii pengine watakuwa wakifuata upepo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa sababu kama tunavyoona Simba walimtangaza Mbelgiji hivi karibuni na Dar es Salaam Young Africans nao wamemtangaza Mbelgiji hivi karibuni, lakini Simba walimchomoa pia Selemani Matola ambaye alikuwa ni kocha msaidizi kunako kikosi cha Polisi Tanzania pale Moshi mkoani Kilimanjaro, na akaja kuwa kocha msaidizi ndani ya kikosi. Na our objectives za uongozi wa klabu ya soka ya Simba ni kuona jinsi gani ambavyo walikuwa na tumaini ya kumleta kocha mpya ambaye Experience ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo akawa anahitaji kocha msaidizi ambaye atakuja kutoa experience ya michuano ama mashindano ya hapa ndani, ligi kuu soka Tanzania bara inakuwaje, viwanja vya ugenini huwa vinakuwaje, changamoto gani ambazo wanaweza kukutana nazo kwenye kikosi, ili isiwe ngumu sana mechi za awali hizi kabla mwalimu wao Sven Vandenbroeck hajazoea kikosi, hajazoea mazingira hapa nchini Tanzania, hajazoea mashindano na mifumo yake jinsi ilivyo, aweze kucapture wakati timu ambapo inaendelea kuzoea mifumo ya Sven Vandenbroeck, basi awepo kocha msaidizi ambaye anaweza akaingiza mifumo yake hata kwenye game moja tu, endapo mwalimu mifumo yake inaweza ikawa imeshindikana, ili aweze kuleta ile chanya ya matokeo, lakini pia aweze kuleta matokeo ambayo yanaifurahisha uongozi pamoja na bodi kwa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinaonekana, na upande wa pili Dar es Salaam Young Africans wanaelekea kukicapture kitu kama hicho. Tumeona na wao wakimtangaza Mbelgiji Luc Eymael ambaye amekuja kuchukua nafasi ya kocha mkuu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kama taarifa zinavyosema sasa wako mbioni kuweza kumtangaza Mecky Mexime ambaye tunafahamu ni mzoefu akifundisha Mtibwa Sugar kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa takriban misimu minne kabla ya kuhamia Kagera Sugar, ambapo na amehamia misimu zaidi ya mitatu iliyopita na ameweza kufanya vizuri sana akiwa na Kagera Sugar na akiweza kuwa na timu ambayo ina consistency ya kupata matokeo na kuibakisha timu kwenye ligi, na saa nyingine anaisogeza timu mpaka inasogea top 4, na anakuwa ni mtu ambaye anakuwa ni kocha mzuri sana, na mara kadha wa kadha ameshajaribu kuitwa kuwa kocha msaidizi kwenye timu za taifa kutokana na jinsi ambavyo TFF walikuwa wanaona potentiality yake kwenye timu za under 17, under 20. Amekuwa akisaidia mawazo mbalimbali ndani ya timu hizo za taifa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona potentiality ya mwalimu, lakini uzoefu wake ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara unaweza kuwa ni kitu cha nyongeza kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ambapo mwalimu wake Mbelgiji Luc Eymael kama tulivyoweza kuona kwenye mchezo wake wa kwanza hajafanya vizuri, lakini pengine anahitaji muda wa kutengeneza kikosi na kutengeneza combination, kuisoma ligi jinsi ambavyo ilivyo, kutengeneza game plan kwenye kila mchezo ambao anaweza kushuka kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo sana sana kwa sababu timu ni kubwa, inakuwa na pressure ya matokeo kwenye kila mchezo ambao inashuka. Unajua Yanga haiwezi kushuka dimbani kuweza kutafuta sare. Kila mchezo ambao inashuka inaweza kwenda kutafuta alama tatu. Kwa hiyo hiyo ni pressure kwa mwalimu mpya. Kwa hiyo inahitaji mwalimu msaidizi ambaye anaweza akatuliza pressure hiyo na akaja na game plans za muda mfupi za mechi moja moja hizi ambazo zinaweza kuleta pointi tatu, huku game plans za mwalimu mpya zikiendelea kufanyiwa kazi katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza mpango kazi mrefu ambao utaweza kuleta matokeo chanya kutafuta ubingwa ama kutafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ama kombe la Azam Sports Federation Cup ama kutafuta ile target ambayo wanaona wanaweza kuiachieve kunako msimu huu wa mwaka 2019 2020. Kwa hiyo hiyo ndo target inayoonekana kwa viongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kupoteza mchezo wa kwanza. Huwezi ukamlaumu kocha mpya kwa kupoteza game ile dhidi ya Kagera Sugar, huwezi ukalaumu labda benchi la ufundi, huwezi ukalaumu wachezaji kutokana ule ni mchezo wake wa kwanza, anasoma michezo mingine ya ligi kuu soka Tanzania bara huwa inakuwaje, ni kitu gani cha kufanya, ni kitu gani cha kuongeza. Kwa hiyo ana adapt kutokana na jinsi ambavyo makosa aliweza kuyafanya kwenye mchezo wake wa kwanza. Kwa hiyo so far mchezo unaofuata anaweza akapata sare, mchezo unaofuata pia ndo anaweza akaanza kushinda. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, trend ya matokeo huwa inakuwa hivyo. Hata Yanga ilivyoanza msimu huu, mchezo wa kwanza waliweza kupoteza dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo uliofuata wakaweza kutoka sare, mchezo uliofuata wakaweza kushinda. Kwa hiyo unaweza kuona na kushinda, wanaanza kushinda goli moja, wanakuja kushinda 2-1, wanakuja kushinda 3, alafu inakuja ile trend sasa ya kupata matokeo mazuri ndiyo inakuwa generated kwenye mfumo huo. Mpira sio matokeo ambayo sio mchezo ambao unaweza kuleta matokeo kila siku ambao matokeo unayataka na ukaleta hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni changamoto kunako mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo so far tunaweza kusikilizia suala hili la Mecky Mexime kwamba anaweza kuwa kocha msaidizi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans muda wowote kutoka hivi sasa, kutokana na mazungumzo kuendelea baina yake yeye pamoja na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans chini ya Dr. Mshindo Msolla aje kuwa msaidizi wa kocha mpya Luc Eymael ambaye atakiongoza kikosi siku ya Jumamosi kuweza kukabiliana na Azam FC kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, na utakuwa ni mtihani mwingine wa kocha mkuu na benchi lake la ufundi kuhakikisha kwamba wanaongoza kikosi baada ya kupata disappointment kubwa kwenye mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar. Basi huu ni mchezo ambao unaweza ukarejesha matumaini kwa kocha mpya na kuhakikisha kwamba kikosi kinarejea kwenye Ubora wake na kuweza kutafuta alama tatu muhimu kunako mchezo huo muhimu dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo Mecky Mexime muda wowote tunaweza kushuhudia akitangazwa kama kocha mpya. Hebu nipe mawazo yako wewe kama mpenzi mtazamaji ama mpenda soka, mpenda michezo, unazungumziaje swala la Mecky Mexime kuweza kuteuliwa kama kocha msaidizi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Unafikiri ni kwamba itawasaidia Yanga ama ni baada ya kufungwa ndo Yanga wameona wamchukue mtu ambaye amewaadhibu kwa idadi kubwa ya mabao? Niachie mawazo yako hapo chini.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.